Sisi tulikuwa tunaanza kueleza tumefanya nini miaka 5 iliyopita na tunakusudia kufanya nini miaka 5 ijayo. Wenzetu walichukua muda mrefu kuzungumza matusi na kueleza miaka 5 wanatarajia kututukana kwa namna gani. Tumekuja hapa na wasemaji wengi wamezungumza hapa. Wameomba kura kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi, wameomba kura kwa ajili ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, wameniombea na kura na wameombea madiwani. Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, na mimi naomba niwaombe mchague Chama cha Mapinduzi siku ya kesho. CCM oye! Tunafanya hivi sio kwa ajili ya kujifurahisha. Bukombe tumetoka mbali. Wale ambao hawakuwepo Bukombe miaka 5 iliyopita wanaweza wasielewe. Bukombe tumeona mengi. Bukombe tumejaribu vingi. Tulijaribu kukaa upinzani miaka 5 tukidhani tutapata jibu la shida zetu. Wakati tukiwa upinzani miaka 5 ikageuka kuwa miaka ya mateso na shida kwa watu wetu. Watu wakageuzwa kuwa shamba la bibi. Wakati mwingi manyanyaso yakatokea. Ikiwa alikuwa mtu anafanya shughuli zake, mateso walioyaona wanabukombe wanaweza kusimulia. Barabara zetu zikabaki kuwa hoi kwa miaka 5 mzima. Barabara zilizohudumiwa na serikali wakati ule kwa maombi ya ubunge aliyekuwepo zilikuwa kilomita 256 peke yake. Wilaya hii tulikuwa na zahanati 2 peke yake. Huduma za afya zilikuwa chini na ujenzi wa zahanati haukuwepo. Watoto walikuwa wanakaa chini na shule nyingine zilifungwa kwa ukosefu wa vyoo, achilia mbali madawati na ukosefu wa madarasa. Wilaya ilikuwa na hali mbaya kwenye miradi ya maji. Miradi mingi ya maji iliyotolewa ilikuwa miradi ambayo haitoi maji. Fedha zinaliwa lakini maji hayatoki. Iko miradi ikajengwa Msasa, ikajengwa Ibambiro na mahali pengine, na hata hapa mjini miradi ilijengwa, maji yakawa hayatoki. Fedha zikawa hazitoshi, lakini maji yakawa hayapatikani. Upatikanaji wa maji wilaya ya Bukombe ukawa asilimia 15 mwaka 2015. Tulikuwa na hali mbaya katika mkoa wa Geita, sisi tukawa wa mwisho kwenye miradi ya maji. Achilia mbali umeme, tunachaguliwa mwaka 2015. REA awamu ya kwanza ilikuja haikutupatia umeme. REA awamu ya pili ilivyokuja hatukupata umeme. Tulivyochaguliwa tukaingia mwaka 2015, mwaka 2016 tukaanza kushughulika na umeme wa watu wa Bukombe. Tumeona mengi, tumetoka mbali. Hali yetu haikuwa nzuri hata kwenye elimu. Watoto wetu kwa miaka 3 mfululizo, wilaya ya Bukombe ndio ilikuwa ya mwisho kwenye elimu mkoa wa Geita. Tulipimwa kama wilaya duni, wilaya ya pembezoni, wilaya ya watu wasiojulikana, wilaya ya watu wasioheshimika. Ilikuwa ukinyosha mkono ukasema natoka Bukombe, watu wanaulizana Bukombe iko wapi? Hatukuwa kwenye ramani. Ndugu zangu, kama mnakumbuka hali tuliyokuwa nayo watu wa Bukombe, kama mtakumbuka hali tuliyokuwa nayo miaka 5 iliyopita, sioni hata sababu ya kuzungumza Chadema hapa. Lakini kwa sababu uchaguzi umefika, wacha tuambie haya machache. Tumepiga hatua kila mahali. Ukizungumza kwenye elimu tumepiga hatua. Jumla ya madarasa mapya 902 tumejenga kwenye wilaya yetu. Na wilaya yetu kwenye elimu, na naomba nichukue nafasi niwashukuru sana walimu wa Bukombe. Wilaya hii kwa miaka 3 mfululizo tunaongoza mkoa wa Geita kwa kufaulisha watoto. Tumetoka kwa wa mwisho, leo tunaongoza kwa miaka 3 mfululizo. Nilikuwa namtania mbunge wa Geita mjini, rafiki yangu Kanyasu, nikamwambia wilaya yetu ya Bukombe hatushindani na wilaya za Geita, si tunashindana na majiji mengine makubwa kwenye elimu. Hii ndio wilaya tuliyoitengeneza miaka 5 iliyopita. Upatikanaji wa maji ulikuwa wa shida, chini ya asilimia 15. Leo katika mkoa wa Geita wilaya hii ya pili kwa upatikanaji wa maji, na tunajenga miradi mingi. Kila kona utakakokwenda utakuta tuna miradi tunajenga. Nendeni Ibambiro, miradi iliyokuwa haitoi maji leo inatoa maji. Nendeni Msasa, mradi uliokuwa hutoi maji leo unatoa maji. Hata hapa Ushirombo mjini kuna miradi ya maji ilikuwa haitoi maji, leo inatoa maji. Nendeni Bukombe mkaangalie, leo mradi mkubwa tunatoa maji Bukombe, tunayaleta mpaka Liamba Mgongo. Ukienda Busonzo, watu wa Busonzo wanapata maji na tumeweka bilioni 1 na milioni 50 kwa ajili ya kuwapatia maji. Tunataka maji yatoke Busonzo yaje na Mpalahala, yaje yaungane na maji yanayotoka Uyovu. Watu wa Bukombe wanastahili kupata maji safi na salama. Na mimi nawaambieni watu wa Bukombe, ikiwa mtatuchagua tena kwa miaka 5 ijayo, tunataka tupandishe upatikanaji wa maji kwenye wilaya yetu. Mtandao wa barabara tumeuongeza kutoka kilomita 256 mwaka 2015 hadi kilomita 1400 kwenye wilaya yetu ya Bukombe. Na hiyo imetufanya kwenye mkoa wa Geita sisi tuwe na mtandao mkubwa wa barabara kuliko wilaya yoyote mkoa wa Geita. Tunafanya haya kwa ajili ya kujiletea maendeleo. Vyama vya siasa vitakuwepo, vitapita, lakini nataka niwaambieni tuungane, tupendane. Sisi ni wana Bukombe, hatuna sababu ya kuchukiana kwa vyama vya siasa. Uchaguzi huu ni tukio la mara moja baada ya miaka 5. Kuanzia kesho majira kama haya na baadaye kidogo, hatutakuwa tunazungumza uchaguzi, tutakuwa tunazungumza utekelezaji wa ilani ya chama kilichoshinda. Tukigombana leo kwa sababu ya vyama vya siasa, kesho na kesho kutwa uchaguzi haupo, vyama vitaendelea kuwepo. Nataka niwaombe watu wa Bukombe, mimi ni muumini wa kuwaunganisha Watanzania. Achaneni na kubaguana kwa misingi ya vyama vya siasa. Ikiwa yuko wa Chadema ni jirani yako, mpende hivyo hivyo, usimchukie, mthamini, ni ndugu yako. Wachadema waacheni wawatukane matusi, ninyi msirudishe tusi. Ushindeni ubaya kwa wema. Sisi hatukuumbwa kushindana, kulipizana mabaya. Tunataka Bukombe moja ya watu wanaothaminiana na kupendana. Mungu ametuweka hapa, ametupa neema ya kupata uongozi. Sasa sisi CCM tuwe vinara wa kuwaunganisha Watanzania. Na hata Rais Magufuli yuko hivyo hivyo. Watu wa upinzani wanamtukana kila mahali. Baba wa watu hajawahi kufungua mdomo wake kusema mabaya juu yao, anawasamehe. Na wanapanda kwenye majukwaa wanamtukana matusi mengi. Magufuli amesema waacheni watukane, tarehe 28 itakapofika uchaguzi utaisha, maisha yataendelea. Na watu pekee wa kutuunganisha wilaya ya Bukombe ni sisi Chama cha Mapinduzi. Sisi tuna wajibu. Wale baada ya uchaguzi hamtawaona tena. Baada ya tarehe 28 hamtaona mkutano wa Chadema wala wa shangazi yake Chadema wala wa yeyote. Wataondoka. Mtakapoanza kujenga zahanati hamtawaona. Hawataleta simenti, hawataleta mabati, hawataleta mchanga, bataleta noromawe boye milimo yao kwiza komwela kunja ngumi na nuna mtizoru babategelekagi. Tunataka Bukombe ya watu waungwana, watu wastaarabu, kuanzia Butinzya hadi Bugelenga, kuanzia Namonge hadi Bukombe. Tunataka Bukombe moja. Mimi ninatamani nione miaka 5 inayokuja Bukombe yetu imebadilika sana. Leo nimesimama hapa kuambieni, kwenye sekta ya afya hali tuliyokuwa nayo ilikuwa mbaya. Hii ndiyo wilaya ambayo mwaka 2015 Juni, ujenzi wa miundombinu ya afya mwaka 2015 mwezi wa 6 wanafanya tathmini ya miaka 5, wakati ule mbunge hapo yuko wa Chadema. Wilaya hii ndio ilikuwa ya mwisho kwa ujenzi wa miundombinu ya afya. Leo nafurahi kwa ujasiri mkubwa kusimama mbele yenu. Katika wilaya ambayo inajenga zahanati nyingi mkoa wa Geita, sisi tumeongoza, tumekuwa wa kwanza kwa mara ya kwanza. Tumejenga zahanati nyingi, karibu kila kona ya wilaya hii inajengwa zahanati. Na vituo vyetu vya afya vilivyokuwa na hali mbaya, Ushirombo pamoja na Uyovu tumeviboresha. Uyovu tumepeleka milioni 400 na hapa Ushirombo tumepeleka milioni 500. Tumefanya hivyo kuleta huduma kwa watu wetu. Nataka niwaambieni watu wa Bukombe, ziko zahanati tunazijenga. Ukienda Businda kwa Walangi tumeshajenga zahanati. Ukienda kwa ndugu yangu hapa Yusufu tumeshajenga zahanati. Ukienda kwa ndugu yangu Mabenga.
Tunajenga zahanati. Na wilaya hii ndiyo wilaya ambayo ilikuwa na kata bado hazikuwa na shule za sekondari. Twale na Munga hena hawa Chadema hata kujenga shule za sekondari kwenye kata zetu kwanza wakamilisha. Leo ninafurahi kusema kata zote ambazo hazikuwa na sekondari, kata nne kwenye wilaya yetu, zote tunajenga sekondari. Na ukienda Busonzo watoto wanasoma. Na nawaambieni watu wa Igulwa mlioko hapa, tunataka tukamilishe jengo la utawala pale kwenye shule yenu. Ninatamani na kuona mwaka 2021 watoto wetu wa Igulwa wasome kwenye shule yao ya sekondari. Ukienda Katome hapakuwa na shule ya sekondari, tumeikamilisha. Tumekamilisha na jengo la utawala. Tena pale tuna uhakika mwakani watoto wa Katome wote watasoma kwenye shule yao ya sekondari. Tumepandisha hadhi shule za sekondari za kwetu. Tulikuwa na high school moja, leo tuna high school tatu kwenye wilaya yetu. Tumejenga high school, tumeipandisha ya Businda, tumepeleka zaidi ya milioni 500. Tunataka watoto mwakani waanze kusoma kidato cha 5 na cha 6 Businda sekondari. Bukombe sekondari tumepeleka zaidi ya milioni 400, tumeipandisha hadhi iwe high school. Tunataka watoto wetu wasome hapa, wasiende mbali. Tunataka tuone watoto wa mikoa mingine wanakuja kusoma kidato cha 5 na cha 6 kwenye wilaya yetu. Wilaya yetu hatuna chuo chochote cha ufundi. Mnafahamu tulikuwa na kampuni ya Strabag ilikuwa inajenga hapo. Tumeomba majengo yao wasiyabomoe, yale yanabaki. Tunataka tuanzishe chuo cha ufundi kipya kimoja kwa ajili ya watoto wetu kujifunza ufundi. Kwenye umeme usiseme, kila kona. Leo ninavyosimama hapa, kila makao makuu ya kijiji yana umeme. Ninawaomba na kuwasihi twende tukamchague Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Baba huyo amefanya mambo makubwa hapa nchini.